Kwamba nikasema tushare pamoja ili tujue, je, tunaweza kufanikisha hilo jambo kuhusu binti yetu huyu aliyefariki. Sasa huyu kuna story ambayo ameshare na mimi.
Ambayo anamjua muuaji.
Wewe Kivere, subiri kwanza.
Hawezi.
Wewe bwana, tumekubaliana utofanya fujo. Kivere, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza, sio mambo hayo, umesikia?
Si anamjua muuaji? Mambo gani?
Sio mbona vipi wewe?
Mambo gani?
Wewe umesema utofanya fujo leo.
Sifanyi fujo lakini aseme.
Wewe.
Wewe ndio unajua nani kaua?
Kivere unaharibu huyu.
Sema nani kaua mwanangu?
Huyu hajui, anataka kutusaidia. Mbona kwa hivi lakini anataka kutusaidia huyu. Vipi bwana wewe?
Kutusaidia nini sasa?
Huyu amesema kuna masuala ya ushirikina inawezekana yakawa yametokea kuhusu ule mbuyu pale. Umeona bwana? Sasa huyu ana mtaalamu. Alafu wewe sasa ndo unampiga. Anasaidiaje mtu kama huyu?
Wewe sikia, haiwezekani yule mtu from nowhere anijui simjui aseme mtoto yupo hajafa, alafu wewe unakataa kitu gani?
Hebu sikia basi.
Hapana bwana, huku mimi ndo maana nilikuwa naanzishaga ugomvi kwa sababu hakuna haki.
Haki sasa iko wapi? Hivi wewe ukubali bado unaamini masuala ya kishirikina?
Kwa nini yule mimi simjui aje aseme kwamba mtoto katolewa msukure kae kwa kikoa? Mtoto shuka kwa msukure shuka ni mbuyu.
Kwa hiyo kosa langu mimi kushirikisha wewe, si ndio?
Sio kunishirikisha, nataka mwanangu, usiniambie hivyo, nataka mwanangu. Usiniambie kitu chochote.
Wewe umesema wewe umesema wewe hutaki fujo wewe, umekuja kiamani.
Haya. Namtaka mtoto wangu. Fujo si mnaitafuta upya.
Sasa tunatakiwa tumalize kiamani.
Namtaka.
Unamtaka nani?
Mwanangu.
Hata mwanao yuko wapi? Si amekufa?
Kwenye mbuyu nimeambiwa.
Kwenye mbuyu sasa nao ushashikwa akili sasa hivi.
Yaani shemeji.
Niachie basi.
Sikia, shemeji sikia katika hili.
Sawa.
Sasa hizi jamani, shikamoni wanangu. Nasemaje? Mimi nimekutana na mtu ambaye simjui wakati tumeenda makaburini. Amesema kabisa binti yangu hajafa, amewekwa kwenye huo mbuyu. Ndo namtaka mwanangu. Hii ni ujinga wako sasa. Huu ujinga wako kwa upande wao ujinga wako.
Hebu ongea na mwenzio bwana.
Shemeji mtulia kwanza.
Yaani wewe hata ndani hujaingia, utataka kukaa hapo tukae kikao ili tuone tunafanyaje. Unataka kuharibu mambo wewe.
Tufanyeje wakati nimeambiwa mwanangu yupo kwenye mbuyu?
Hapo wapi? Akamchukue.
Shemeji, kwa hela zako wewe una imani hizo za kishirikina hizo hazina maana zote.
Naamini kifo cha binti yangu kimekuwa cha ghafla. Hakieleweki sababu, hakina sababu ya kueleweka. Acha ujinga, mtoto kauliwa kwa msukuru, watu watajiriki wa matajiri.
Naomba shemeji ondoe imani hizo. Ondoe imani hizo, tufanye msiba 40 ifike tumalize. Haya mambo hayana maana.
Namtaka.
Oya, wewe.
Wewe shemeji wewe.
Wewe, jamani anampiga huku. Wewe jamani wewe. Hey, hai.
Mjomba, mimi nadhani umeshuhudia kila kilichoendelea pale nje.
Aisee.
Na hilo vuguvugu lilianza toka kile kipindi ambacho nyinyi mliondoka hapo. Kila mtu anazungumza lake, mara huyu anasema Randina nimemuona kwenye mbuyu, mara huyu anasema kwamba sijui nimekutana naye njiani, lakini mimi imani yangu ikawa haipo kabisa kwa upande huo. Lakini familia yangu imeshikilia upande huo tu.
Kwanza nikupe pole sana. Mimi pia siamini hivyo vitu. Kuamini masuala ya kishirikina kwamba eti marehemu anaweza kaondoka kwenye mbuyu akafufuka, siamini hicho kitu. Ni uzembe tu. Ni uzembe tu, ujahilia. Lakini umezofika sana. Na nimeambiwa mateso kwa unapata hapa. Na hii hata ya magonjwa unaumwa wewe ni depression tu, umefiwa lakini bado pia unakandamizwa na matukio ambayo yasiyokuwa rasmi. Ila mimi nimekuja kama mkweo. Shanielewa? Nitasimamia na kuwatuliza wote ambao wanakusumbua wewe akili. Si umeelewa vizuri?
Sawa.
Haya mambo wapi na wapi? Mbona alivyozaliwa marehemu hakuna aliyesema kwamba alivutwa na uchawi kuja duniani. Ila kwenye kufa ndo Mungu amekosea. Bwana, imani hizi mbovu kabisa hizi. Imani mbovu kabisa.
Basi mimi mjomba, mimi nimekuelewa, na kikubwa tu ambacho nakihitaji kwa sasa ni wewe kuwa upande wangu, kwa sababu hakuna mwanafamilia yoyote yule ambaye anaamini imani nilionayo mimi.
Mkwe wangu limeisha hili. Na nataka ulipoishia upache hapo hapo mimi nipamalizie. Ushanielewa vizuri? Na nikuahidi kitu kimoja tu kwamba kwa kuwa mimi nimefika hapa, 40 ya mwanangu itafanyika kama inavyotakiwa. Yaani dini inavyosema ndivyo itakavyokuwa. Mashehe watakuja, watafanya visomo, tutamaliza 40 na hii jambo litakuwa na usalama kabisa. Tofauti na lile, kuna lingine lolote labda utakuniambia?
Nashukuru sana. Hamna lingine, ni hilo tu, tulimalize ili mambo mengine yataendelea.
Basi sawa, wewe pumzika, alafu mimi nitakutana naye yule bwana mkubwa, nitajua tuongea naye vipi, sawa?
Yaani hapa mama wewe ndo una makosa kwa sababu sisi tulikuwa tunakutegemea wewe ndo mtu wa kwanza ambaye unaweza kumzuia baba asifanye hili jambo. Eh? Aya, angalia, wameenda wamempigia simu yule mzee kivuruge, kaja hapa karibu kila kitu. Tunarudi kule tena kwenye msiba.
Hivi hizi aibu mpaka lini humu ndani jamani?
Wifi, anachokiongea Kidoti ni sawa kabisa. Hivi usiku kucha unalala na kakaangu, unashindwa kumshauri kweli? Mpaka tunaingia hizi mila potofu humu ndani, mawazo finyu. Hivi wewe wifi, unataka kakaangu sasa aanze kusemwa vibaya nje?
Wifi, mwanangu, nyie wote hamjui chochote. Eh? Nimeongea na mume wangu tangu juzi na jana nimeongea naye usiku, lakini hataki hata kunielewa. Mimi nilishamwambia mtu akifa ndo amekufa, eh? Mimi sihusiki na hicho chochote, eh? Na mimi nipo mstari wa mbele kumuelewesha, lakini hataki kunielewa. Mimi nifanye nini jamani?
Kwa staili hiyo hata 40 nadhani hata hamna.
Na hiyo ipo wapi?
Nyumba inaekaeka kila siku, ekaeka ekaeka.
Nyie ngoja tuangalie mwisho wake itakuwaje.
Mahabuba, mahbuba.
Kiongozi, kama tulivyozungumza pale nikaona sio vizuri kuchelewa chelewa, na tunachelewa chelewa utamwona si wako. Niko na muda huu mchache niweze kumleta huyu kijana ili muweze kuzungumza naye.
Ulisema anakaa wapi?
Huyu anakaa Tanga.
Tanga. Amefikaje mida hii?
Nilimpigia simu. Nilipiga simu akaniambia mimi tu dakika kadhaa kashafika.
Msikia mzee?
Ndio.
Mimi sishangai hata mara moja kuniuliza kwamba mimi nimefikaje hapa. Hizi ni karama ambazo Mungu amenipatia na unaweza ukaona ni ajabu, lakini kwangu mimi ni kitu cha kawaida sana, na ndio maana jina langu naitwa Chandi Mungu Adu kutoka Tanga Mashewa. Wala hata msishangae wala hata msione vitu vya ajabu, kwa sababu hiki ni kitu cha kawaida sana wazee. Just like just people simple. Hapo nimeongea kwa Kiingereza itakuwa ni ngumu kunielewa, lakini mkituliza akili mtakuwa mmenielewa. Sina nguvu kubwa ya kuwashawishi kwa mdomo, wala sina nguvu kubwa sana ya kuwashawishi kwa tantalila wazee.
Elewa swali. Umeulizwa umepanda gari gani kufika hapa. Unaongea kama una rap. Wewe unaweza kumrapia mie, una rap. Una rap mie. Anaweza
Sikia sasa. Wewe ndio unamtaka masuala haya kinani kitaalamu.
Jamani, mie kuna vitu vinanikera bwana.
Sasa mwache.
Huyu ni mtoto, lazima atuambie kwamba amepanda gari gani. Jibu swali kwa jibu. Usi rap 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 rap.
Sio kurepo, kurapo.
Kurap. Usi rap rap.
Shemeji kurapo. Tulia.
Sishangai. Hizo ni changamoto zangu za kazi. Kwa hiyo hata mara moja siwezi kukushangaa wewe mzee. Na ndio maana nasemaje, paka atabaki kulaumiwa tu, lakini mchawi ni binadamu mwenyewe.
Ha? Yaani ninunue velvet zangu za gharama pale fabric, mashallah, Magomeni Kagera.
Nakujua. Nakujua.
Alafu uje kuniita paka kwa sababu nimevaa nguo zina manyoya.
Labda kwa sababu ya nguo zako zimekuwa kama manunu.
Mie manunu. I like manunu. Manunu yule just like Wema Sepetu manunu. Mie.
Haina nguo ulizovaa.
Subiri.
Subiri basi tulia.
Sasa yeye ina basi nifungeni basi.
Huyu ni mtoto mdogo. Tusubiri shemeji.
Sasa silete mie utoto.
Basi.
Bwana mwambieni bwana. Wewe mwambie bwana. Kamwambie aje baba yake bwana, mganga usimtaki, kamleteni baba yake.
Sasa huyu ndo mtaalamu mwenyewe, babake afadhali sasa.
Si mmemuita wenyewe jamani, naamini mambo haya. Basi mpe nafasi shemeji.
Unioni haunisikii bwanao.
Ready voice. Tunataka mganga rasta, usilete wanamuziki. Tuko hapa tumeacha mambo yetu, tunahitaji mganga kweli. Usilete ujinga, nitakugigi.
Hebu punguza ukali wa maneno bwana wewe. Hey. Kwa vipi? Kwani wewe ni nani?
Chuma.
Chuma?
Chareli. Miso. Miso misondo.
Wewe umepigaje hapo?
Sawa.
Hebu tuendelee.
KAMUGISHA ni nani hapa? KAMUGISHA ni nani hapo wazee? KAMUGISHA ni nani hapa?
Ni mimi hapa.
Wewe ndo bwana harusi.
Huyo ndo mfiwa.
Samahani.
Hakumpanga.
Yaani huyu udogo uganga anao na utoto anao. Sasa hapa tunataka uganga tu. Acha utoto. Acha utoto wako. Takupiga, acha utoto.
Tulieni wazee.
Mmesikia milio hiyo? Mmesikia milio hiyo? Anasema namuita hadi haonekani, hadi digidi digidi hadi digidi digidi hadi. Ah, we.